Shoga yangu. Sasa nilikuwa nawaza nimfanye nini huyu mwanaume, kwa sababu kila ninachomwambia afanye, yani kama anaingia anatoka, yani kama anakubali anasita. Sasa naogopa asije akaniacha shoga. Unajua mbona watu mume za watu, ndoa ni ndoa tu, naogopa kumtelekeza.
Wait bwana, nipe siku hizi mbili.
Namwachia
Michakato. Hey, nitakupa majibu. Hapo sasa umekuwa. Hey, nikwambie sasa mimi mwenzako na mabwana hao wawili. Wa kwanza kwa Amerika, wa pili niko naye hapa. Wote ni nao na ninatamba nao. Subiri nikuonyeshe. Unaziona hizi? Shoga na hudumiwa.
Jamani,
Changamka shoga yangu. Hapa mjini.
yani wewe hujaacha tu.
Na acheni kwa mfano. Mjini ni kusaka pesa tu.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Ngoja kwanza. Nataka niende ndani nikaoge na mimi. Nikacheki nguo.
Jamani, mbona una haraka hivyo wewe?
Shoga yangu na wewe nini?
Punguza umbea, hebu kaa kidogo.
Haya basi ngoja nikae.
Yaani una haraka, una kelele jamani, wewe hujui mchele, wewe hujui unga. Una haraka hivyo.
Hapa da, hapa mjini mimi ndo ndindindi.
Haki ya Mungu shoga nimempata. Yaani wewe. Ah, twende.
Bwana shoga yangu.
Nataka nikuone, twende. We ndindindi we.
Ndo ndindindi.
Karibu.
Asante. Habari?
Safi.
Mzima?
Mzima, sijui wewe.
Ah, namshukuru Mungu. Hivi wewe ni nani? Wewe ni nani? Sasa umekuwa mama, wakati ulikuwa mdogo, yaani nilikuwa cha mdogo. Na sidhani kama unanikumbuka. Lazima usinikumbuke kwa sababu nilikuwa cha mdogo sana. Mimi ni rafiki wa kaka yako ambaye nilisoma naye. Kama unamkumbuka Mzumeni ndio huyo.
Ah, Mzumeni? Mbona kwa mbaba hivyo?
Ah, hamna, kwa sababu ni muda mwingi sana umepita.
Yaani usingenikumbusha, nisingekukumbuka kabisa.
Hapa nyewe nilikutana na kakako juzi. Aliniambia bado upo nyumbani mpaka leo. Nilimwambia nitakuja ili tuzungumze kidogo. Sijajua juu ya yupo.
Kaka yupo zake huko ndani. Ataenda wapi sasa hivi?
Kama yupo basi sawa.
Basi poa, karibu.
Da, nashukuru bwana. Tumepoteana.
Ya sana. Tangia tumemaliza shule sijakuona kabisa ndugu yangu. Nikasema huyu ndugu yangu labda amesafiri. Mpaka nakuja nakutana na wewe ile siku pale. Aisee, ulinishangaza sana. Labda niulize swali kidogo. Tangia pale sijajua ndugu yangu ulikuwa wapi? Maana nilikuwa sikuoni kabisa ndugu yangu.
Bwana, tulipomaliza sekondari pale, kuna shangazi yangu mmoja hivi alinichukua kutokana na mzee wangu mimi aliumba kiuchumi, mwenyewe unajua. Alinichukua akanipambania, nikaenda zangu chuo. Nilipomaliza chuo pale pia akanipambania vile vile, Mungu akabariki, nikapata kazi. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe nipo kazini.
Aisee, una kazi. Da, hongera sana.
Asante.
Hongera sana.
Sasa ile siku nilivyokutana na wewe kule, kukuona kwenye hali ile, hali ya kuwa mimi wewe nakujua vizuri tu kwamba mzee wako ana kipato na wewe ndio ulikuwa msaada mkubwa sana kwangu kipindi tunasoma. Ilinishangaza, lakini sijajiuliza sana maswali kwa sababu najua tumeachana muda mrefu afu changamoto ni nyingi sana zinapita. Labda nikuulize, hivi nini tatizo mpaka upo kwenye hali hiyo?
Kwanza baada tu ya kumaliza shule, mzee alinichukua akanipeleka nchi za nje.
Kwa sababu alikuwa na biashara zake ambazo anaziwekeza kule, na mimi ndio nilikuwa kama ni msimamizi wake. Pia kulikuwa na watu ambao wanashirikiana nao kufanya hizo biashara, wakaja wakamzingua mzee. Kwa hiyo nikaamua kurudi niendeleze tu maisha yangu hapa hapa nyumbani. Ila tangia nimerudi sijakaa nikasema kwamba niingie mtaani nianze kujitafutia mwenyewe, kwa sababu akili yangu bado haijakaa sawa. Alafu kingine juu ya maisha ambayo unaniona nayo mimi, sio mimi tu, ni mimi, mama na Naa pia tunapitia wakati mgumu sana, na yote haya anasababisha mzee. Mzee anapotoka nyumbani kuelekea kwenye shughuli zake, haachi chochote kile nyumbani.
Subiri kwanza. Kwamba aachi chochote kile. Ushawahi kukaa kujiuliza nini ambacho kinasababisha mpaka anashindwa kuhudumia familia? Ameachishwa kazi? Au ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka unaniambia mzee ndo sababu ya hizo changamoto?
Mzee hajaachishwa kazi. Zaidi ya yeye anaendelea kuboresha miundombinu. Sasa hivi anafungua mahoteli, makampuni makubwa, anawekeza sehemu tofauti tofauti na sio sehemu moja, na kila siku anazidi kufungua maofisi. Lakini kitu ambacho tunashindwa kuelewa mpaka leo hii, mzee wangu anaporudi nyumbani kila siku ugomvi na mama, yani kelele haziishi. Huduma pia za ndani haachi chochote kile. Akitoka ametoka, akirudi ni usiku, mikelele, hajakaa dakika mbili ameondoka. Kwa hiyo hata sisi hatupati huduma vile inavyotakiwa.
Nisikilize Nasri. Wewe ni mtoto wa kiume na upo karibu sana na baba yako. Usikae tu kabweteka humu ndani, kwa sababu kuna maisha baada ya baba. Alafu unatakiwa ujue akitoka baba yako wewe ndo unafuatia. Usimfikirie nao wala mama, au wote wanakutegemea wewe. Naamini hata changamoto ambazo zinatokea hapa, mama yako lazima atakufuata yeye kukwambia.
Kweli.
Lazima ukae ufikirie, ujue ni kitu gani kinachosababisha mpaka baba yako anashindwa kuhudumia familia. Ukisema kwamba anaenda kazini, anafanya kazi na anapata pesa, anaendesha miradi, anashindwa kuhudumia familia yake, au pesa anayopata kwamba haikizi mahitaji ya kuhudumia familia, kuna haja gani ya kufanya hiyo kazi? Kwa sababu yeye anafanya hiyo kazi kwa ajili ya familia yake. Kama anafanya biashara zake afu hazina faida yoyote katika familia yake, anafanya sasa ya nini? Lazima ukae, akili yako ikue, ujue kwamba familia hii inakutegemea wewe. Leo baba yupo, kesho hayupo, na muda haukai na wala haukusubiri wewe. Ndio maana kuna msemo unasema, fanya vitu vyako kwa wakati, utafika wakati utashindwa kufanya vitu vyako kwa wakati. Inabidi utulize akili sana.
Ndugu yangu umeongea pointi sana, kwa sababu mpaka muda mwingine mimi nilikuwa nafikiria au natafakari kutokana na maisha ambayo tunaishi hapa ndani. Baba anakuja sasa hivi anashindwa kuleta hata kipande cha sabuni, unanielewa? Lakini anakuja mikono mitupu, akitoka unaziona posti zake anazoposti, yupo sehemu zenye thamani yake. Kuna mavyakula, kuna vinywaji, watu ni wengi ambao wanasherehekea nao, lakini huduma nyumbani haleti. Nilikuwa natafakari sana juu ya hili.
Ndio maana nikakwambia hivi, wewe ni mtoto wa kiume, cha kufanya fuatilia nyendo za baba yako hatua kwa hatua, utakuja kujua ni kitu gani ambacho kipo nyuma ya pazia. Na mimi pia nitakuwa pamoja na wewe kwa sababu ulinisaidia sana. Sina budi kukusaidia.
Nashukuru sana.
Ukiwa na changamoto yoyote nijuze, na mimi nikalijua lolote nitakufikishia. Na naamini kwa uwezo wa Mungu haya yote yatakaa sawa.
Ila wewe kama mwanaume inabidi upambane. Usikae tu na dada yako ukacheka. Inabidi sasa hivi ukue kiakili. Uwe mtu wa amri. Lakini ukiwa umekaa kizembezembe hata dada yako atakudharau.
Sasa.
Familia inakutegemea.
Tulikuwa wanne, baba, mama na sisi wawili, dada na mimi. Ndoto zetu zikichanua taratibu, lakini baba alibadilika, hakuwa tena mlezi. Mchana hadi usiku, moyo wake kwa mchepuko umezidi. Mama analala njaa, sisi tumelala njaa. Baba akirudi anataka chakula na anatutukana. Mama.
Sasa mbona unaangukaje? Sasa nawe mbona ucheki?
Acheka nini?
Hujamwona mama yako hapo alivyoanguka?
Wanangu, mimi kuna kitu nimekifikiria. Kuliko kuendelea kuteseka hapa na kunyanyasika, tushinde bila kula, kula yetu ya shida, pesa imekuwa ngumu, Tuna madeni kila upande. Kwa hiyo mimi nilichokifikiria kwa sasa hivi, mnaonaje kama tungerudi kijijini? Kwa sababu kule kijijini sisi tuna nyumba, mbali na nyumba tuna mashamba pia ambayo tunaweza tukalima tukajipatia chakula kupitia hayo mashamba yetu, kuliko tukae hapa tunyanyasike, tuteseke. Baba yenu ndio huyo akiondoka akirudi makelele makelele, ugomvi ugomvi. Mimi binafsi nimechoka, na nikasema leo watoto wangu nijaribu kuwashirikisha hili jambo ambalo mimi mama yenu nimeliwaza.
Mama, wewe kulima unaweza?
Wanangu, kwa hali ilivyokuwa ngumu, iwe naweza iwe siwezi, nitajifundisha tu na tutaweza, maana kila kitu ni mazoea. Kadri tutakavyoendelea kuwepo pale, tutajua mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo tutaelewa na tutajua kila kitu kuhusiana na kilimo. Au nyinyi mnafurahia haya mateso mnayoyapitia hapa na kushinda bila kula?
Ila mama, mama kwa hilo la kusema kwamba tunaenda shamba, hilo mimi sijaliamini. Sisi tumezaliwa hapa, tumekulia hapa, mazingira yetu yote sisi tumeyazoea hapa. Kusema kwamba tunatoka hapa tunaenda kijijini, tunaenda kuanza tena mwanzo. Hatuna ndugu, hakuna ambaye tunamjua kule. Kwa hilo mimi sio kweli. Mimi siendi.
Kweli kabisa kaka. Yaani kwa hilo ulivyoongea hujakosea. Kwani kaka, hata tukila mlo mmoja au tukishinda njaa, ushawahi kusema kwa mtu yoyote huko kwamba sisi tunashinda njaa humu ndani?
Hamna.
Mama, hakuna mama mtu anayejua sisi tunashinda njaa. Si hatuwezi kabisa. Yaani hatuwezi mama kwenda kijijini. Yaani hapo tu kwenye mama kukaa tu umeanguka. Aya, jembe mama utaweza kushika. Kwa bora tukavumilia tu. Sisi furaha yetu ni wewe mama yetu. Tukikaa hapa mimi kaka wewe mama tunavyofurahi. Tukila tupate tusipate, si furaha yetu ni wewe mama, haina haja ya kwenda huko. Basi hatuendi.
Nisikilizeni. Nyie mnachokijua hapo ni kula tu, kwamba hata msipokula watu huko nje hawatojua. Na mimi ninaopitia hayo manyanyaso na mateso, baba yenu akirudi vipigo, akirudi makelele. Mnadhani mimi nafurahia au mnadhani mimi napenda? Ninachowaambia ni kwamba turudi kijijini tukalime. Hatutolipia kodi, hatutodaiwa maji, hatutodaiwa hela kula, hatutodaiwa chochote. Kila kitu tutakuwa tunakipata kutoka kwenye mashamba yetu. Kwa hiyo ninachowaambia, mguu mosi mguu pili kijijini, hamtaki na waacha hapa. Mimi naondoka zangu.
Mama.
Mama analomba.
Kwa sababu naona nawaambia hamtaki kuelewa, nifanyeje? Mimi manyanyaso ya baba yenu nimechoka. Niseme tu kweli, kwa kweli nimechoka. Kama mama nimechoka, nahitaji kupumzika. Na sioni sehemu nyingine yoyote ya mimi kwenda ili nikapumzika tofauti na kijijini. Nikatulie zangu kule, nipumzishe kichwa changu, nilime, najua nitakula vizuri tu. Hata kama sitokuwa mjini, lakini nitaishi vizuri tofauti na kuwepo hapa. Mmekubali, tutaondoka. Hamjataka, nitawaacha.
Basi tusubiri hata mwezi tu mama.
Mwezi
Mama, kidogo tu tuvumilie.
Yaani hivi vitimbi vyote tunavyopitia hapa, tukae tena mwezi. Jamani, mimi nimechoka. Siwezi kuendelea kusubiri. Sawa? Mmetaka tutaondoka, hamjataka nitawaacha. Yaani hilo naongea nikiwa niko serious kabisa kwa sababu nimechoka.
Mama, sasa unaenda wapi? Mama. Kaka, tunafanyaje?
Mimi kijijini siendi bwana.
Sawa, kijijini uende, lakini yule ndo faraja yetu. Yaani bila yule si hapa hatucheki, hatufurahi. Baba ndo kama hivyo akija. Yaani mimi sitaki kabisa mama yangu achukie. Yaani yule ndo faraja yetu sisi kaka. Tunafanyaje?
Twende tukambembeleze.
Wewe viatu na mwachana.
Beba.
Kumbe uko huku.
Kauka nikizuia, unajua tena kule joto sana kwa.
Mambo.
Safi, niambie.
Safi. Kuna kitu nataka unisaidie.
Shida gani?
Nilikuwa naomba unikope unga na mayai.
Kukopa?